Mkuu huyo wa wilaya ameyasema hayo katika viwanja vya skuli ya sekondari Kisiwa Panza, ikiwa ni mwendelezo wa ziara zake za kukutana na wazazi, wanafunzi na walimu katika skuli mbalimbali za wilaya Mkoani. Pia amewataka wanafunzi wasome kwa bidii bila kutegemea kazi serikalini, huku akiwaasa wazee waachane na suala la kuwakatisha masomo watoto wao kwa kuwaozesha waume kabla ya kumaliza masomo.
Jamani, huwezi kuwa rais kama hujasoma, huwezi kuwa waziri kama hujasoma. Tulizingatie sana hilo. Lakini jengine naomba niseme hivi, tusiwakataze hata siku moja watoto wetu kutokwenda shule kwa sababu hapati kazi ya serikali. Muhimu asome, apate kusoma na kuelewa, sio kusoma darasa la 6 au la ngapi. Na mbaya zaidi, naomba kutoa tahadhari. Naomba nikwambieni wazi na ninatoa tahadhari, na hatutomuonea huruma mtu. Watoto tunawatorosha skuli kwa kuwapa waume.
Awali, wakati wa kuanza kikao hicho, alianza kwa kuwasikiliza changamoto za wananchi zilizowakabili katika kisiwa hicho na walikuwa na haya ya kusema.
Siingilii Wizara ya Elimu kazi zake, wala siingilii Wizara ya Elimu taratibu zake, lakini sababu ya kupewa mwanafunzi elimu ni kwamba kile kichwa chake aweze kukituma na kuweza kufanya kazi kwa siku za mbele. Lakini tofauti ilivyo skuli ya Kisiwa Panza, sijui kwamba na skuli nyingine au vipi. Wanafunzi hawa walio mbele yako, kama utawatoa vilemba utaona manundu yote kichwani kwa kututishwa mawe na kokoto. Majumba yote yanayojengwa Kisiwa Panza, wafanyaji kazi ni wanafunzi wa Kisiwa Panza.
Kero langu la mwanzo katika skuli hii ya Kisiwa Panza ni uajiri wa walimu. Hili ndio kero langu kubwa sana, tena ni kero kubwa sana. Kwa maana palikuwa na walimu saizi karibu 10 washastaafu, palikuwa na walimu karibu 12 washafariki. Kwa hivyo hili afisa ni kero kubwa sana, tena nitaka usilitie kapuni hili.
Mwalimu si rafiki, wana maneno machafu. Mwalimu anaweza kutoa nosi nini, amwambia mwanafunzi hata mama yako na babako hawezi kufanya hesabu yangu hii. Si kauli nzuri. Na hiyo wanayo. Walimu wanayo hiyo.
Mapema akiwasili kisiwani hapo, mkuu wa wilaya huyo amekagua ujenzi unaoendelea kujengwa wa kambi ya Kemkemu uliopo ndani ya kisiwa hicho na kuridhishwa na ujenzi huo, huku akiwataka mafundi kumaliza ujenzi kwa muda uliopangwa. Nikiripoti kutoka hapa Kisiwa Panza, wilaya Mkoani, ni Joha Shaban.